Yes, kutoka Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam mpaka mkoa wa Pwani katika wilaya hii ya Kibaha. Tumekuja katika shule ya sekondari Provost Sullivan, Team Big School. Tumekuja kuzungumza na wanafunzi wa shule hii kufahamu mengi yaliyopo ndani ya shule hii ya Sullivan Provost. Tutaenda kujifunza na kuelewa kila ambacho wanafunzi hawa wanacho. Na wewe mwanafunzi ambaye unatazama Big School kwa sasa utajifunza mengi kutoka kwa wanafunzi hawa wa Sullivan Provost. Jina langu ni Innocent Joy, niko na timu yangu nzima kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho wanafunzi hawa wa sekondari ya Sullivan Provost wametuandalia kwa siku ya hii leo. Kwa hiyo cha kufanya tu kuanzia sasa hivi tuongozane mpaka pale tutakaposema sasa inatosha. Karibu. Wapo. Twende, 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 twende. Wapo, wapo, njoo. Ndani ya shule ya sekondari Sullivan Provost sasa tunaenda kupima uelewa wa wanafunzi wa shule hii ya sekondari. Hawa ni shule ambayo inahusisha wanafunzi wasichana pamoja na wavulana. Sasa katika kipengele cha funguka, katika kipengele hiki tutaenda kufahamu mengi, tutaenda kuuliza maswali madogo madogo tu. Njoo, kuna wanafunzi hapa nawaona. Sogea. Sasa mimi niko hapa na marafiki zangu hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
My name is Consolata Remigius.
Okay. Standard 1?
Form 1.
Form 1, eh?
Yeah.
Okay. Give me a difference between natural and artificial.
Natural is the born to which you are born with, and artificial are like the ideas you get after you're grown up.
Okay. Yeah. Give five. Aya, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Nasra Mwaleni.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Hapa shuleni si mnasoma somo la geography, si ndio? Aya, kwenye geography. Mlima Kilimanjaro pale Shinyanga unapatikana wilaya gani?
Mlima Kilimanjaro upo Shinyanga. Mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro unapatikana wapi?
Kwenye geography, si ndio? Wewe unasoma geography hapa shuleni.
Ndio. Eh.
Haya, kwenye geography, Mlima Kilimanjaro pale Shinyanga unapatikana wilaya gani?
Mlima Kilimanjaro unapatikana Shinyanga.
Unapatikana wapi?
Kilimanjaro.
Wapi sasa? Kenya, Tanzania, Rwanda?
No, Mlima Kilimanjaro unapatikana Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro.
Shinyanga ni wapi?
Shinyanga ni mkoa mwingine.
Okay, nipe tano. Hii hapa. Sawa. Ehe, tushamalizana hapa. Kuna marafiki zangu wengine wako hapa. Na kuja kuwauliza kitu kidogo tu hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
David Fernand Ngoma.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha tatu.
Ukiwa shuleni hapo unapenda masomo gani?
Bookkeeping.
Bookkeeping. Ah, maana yake unafanya biashara, si ndio? Kwenye somo la biashara, fasihi ni topic ya ngapi?
Fasihi ipo kwenye somo la biashara.
Ipo kwenye nini?
Ipo kwenye somo la Kiswahili.
Fasihi haipo kwenye bookkeeping, si ndio?
Bookkeeping. Ndio.
Haya. Njoo tuambie faida ya kusoma bookkeeping kwa mwanafunzi ni ipi? Njoo. Unaitwa nani?
Salma Salum.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Wewe unasoma bookkeeping, si ndio?
Yes.
Faida ni ipi ya kusoma bookkeeping?
Bookkeeping, it helps to determine profit or loss in the business.
Kwa Kiswahili?
Inasaidia kujua faida na hasara katika biashara.
Okay.
Kwa sababu kipindi ambacho na record na nilia information za biashara lazima utumie bookkeeping law. Kwa hiyo kipindi una record lazima utagundua profit au hasara katika biashara.
Bado tuko katika shule ya sekondari Sullivan Provost na kipengele kinachofuata ni cha funguka ambacho tuko nacho kwa sasa. Mimi nataka hilo daftari. Mimi nataka hilo daftari hapo. Ehe. Hili somo gani? Eh?
Inertia.
Eh? Hamna. Ah, ni daftari la summary tu, si ndio? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Leonard.
Kidato cha ngapi?
Form 2.
Form 2. Hivi ukiwa hapa shule unapenda somo gani wewe kwa upande wako wewe?
Au upande wangu napenda somo la geography na mathematics.
Hivi longitude ni nini kwenye history?
Kwenye history, longitude haipo kwenye history, longitude inapatikana kwenye geography form 1.
Ndo nini?
Ni topic ya form 1 kwenye geography. Ipo ni topic ya form 1, but history hatusomi kuhusu longitude. Hapo umenidanganya bro.
Mimi nimekudanganya. Kwa hiyo mimi nimekudanganya ila uko sawa. Ah, longitude ni nini?
Longitude yani hii ni kama mistari ambayo ipo kwa mfano kwenye dunia, mistari inashuka hivi.
Hivi hapa Kibaha mstari wa equator unapita sehemu gani?
Hapa mna mstari wa equator.
Au sio? Chukua hii hapa mzee wangu. Umetisha kinoma noma. Mpe hicho kitabu bana. Vipi? Chemistry for secondary student form 1. Mambo kama haya sasa. Sasa vitu kama hivi. Okay. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Abdulkarim Aziz.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha kwanza.
Unapenda somo gani ukiwa hapa shuleni?
Napenda somo la kemia.
Kemia?
Ndio.
Hivi mazingira ni nini kwenye kemia?
Mazingira ni kila kitu ambacho kinatuzunguka.
Kwa hiyo kwenye kemia tunasoma mazingira, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Oh, nani ana uhakika? Kapata kakosa? Kakosa. Kwa hiyo hatusomi mazingira. Huyu hapa kasema umekosa. Ngoja tumuulize yeye. Mazingira tunasoma kwenye somo gani? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Oscar Chatekete.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Haya, mazingira tunasoma kwenye nini?
Geography.
Ehe. Mazingira ni nini?
Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka mwanadamu.
Kwa mfano?
Miti, viumbe hai, miti.
Au sio? Umetisha. Umejitahidi mwanangu. Hii hapa sawa. Mimi kitabu chenu nawaachia, tunaendelea na watu wengine. Sawa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Grayson Elbaka Lianga.
Maadili ni nini?
Maadili ni kitendo cha mtu kuheshimu au
Chagua mtu akusaidie. Nani akusaidie?
Good luck.
Oh, good luck. Mambo vipi?
Poa.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Maadili ni nini?
Mwongozo au tabia inayotawala kikundi au tabia ya mtu fulani inayomuongoza katika maisha yake.
Mtu asipokuwa na maadili tunapata nini?
Unakuta mtu hataheshimu wazazi wake. Shuleni hata kama angekuwa anapigwa, asingekuwa anaheshimu na walimu wake. Hata yeye mwenyewe angekuwa hajiheshimu.
Au sio? Sawa. Wewe fungua sehemu yoyote alafu fungua sehemu tu yoyote alafu mimi nitakuuliza swali hapo. Fungua sehemu yoyote. Yaani wewe mwenyewe ufungue tu sehemu unayotaka. Ehe. Haya, hapo hapo umeshafungua, si ndio? Haya, mimi nitasoma alafu nitakuuliza swali. Sawa. Haya. Fafanua matukio mbalimbali ya kihistoria unayoyafahamu kuhusu Tanzania. Kama njoo hapa. Aha, sogea hapa mzee wangu. Sogea hapa. Umefunua mwenyewe, si ndio eh? Haya. Unaitwa nani?
Sylvester Didas.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Haya, swali inasema hapa si tumefunua mwenyewe? Haya, fafanua matukio mbalimbali ya kihistoria unayoyafahamu kuhusu Tanzania. Karibu.
Tukio la kwanza. Kifo cha rais wa kwanza wa Tanzania.
Au sio?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alifariki 1999. Tukio la pili, uhuru wa Tanganyika.
Tulipata lini?
Tulipata mwaka 1961.
Au sio? Umewakilisha vizuri sana kundi lako, ila hapa tumemalizana nalo. Nyie wataalamu wa kemia, si ndio? Eh? Wataalamu wa sayansi. Chague mmoja hapa nimchague mmoja hapa nimchague mmoja. Oh, ya vipi? Mambo.
Fresh.
Unaitwa nani?
Samuel Maxwell.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Kwa hiyo unasoma chemistry?
Kemia. It's help us to get experienced people like doctors.
Kwa unajua kemia ni swala ambalo linatumia ma chemical ambayo ina facilitate kwa dawa, ambazo hizo dawa zinaweza kukusaidia ukaponya mwili, unaweza kumsaidia mtu au unaweza Kumweka mtu awe kwenye hali condition nzuri.
Hivi tukichanganya maji na mafuta tunapata nini kwenye history?
Ukiwa unachanganya maji na mafuta, obvious mafuta yatapanda juu, maji yatakuwa chini.
Kwenye history, si ndio?
Eh.
Kwenye history. Haina noma mwanangu. Si kwenye history?
Ndio.
Uchaguzi wa Tanzania tunafanya kila baada ya miaka mingapi?
After every 5 years.
Five.
But the general election is conducted after 10 years. Our president can, for example, in this year, the president, Mama Samia Suluhu Hassan, has completed Magufuli his late 5 years. So in this election, if he wins, if she wins, she can have other 5 years as a president of Tanzania.
Bendera ya nchi ina rangi ngapi?
Nne.
Eh?
Nne.
Ipi na ipi?
Njano, kijani, nyeusi na blue.
Hivi nyeusi kwenye bendera ya taifa ni inasimama badala ya nini? Maana kama nimekuta mnaipiga civics, yani mmekomaa na civics kweli kweli. Rangi nyeusi kwenye bendera ya Tanzania inamaanisha nini?
Black people of Tanzania.
Eh?
Black people of Tanzania.
Ambao ni kina nani hao?
We.
Eh?
We are us. Yeah.
Okay. Umetisha. Au sio? Sasa fresh. Unaitwa nani?
Naitwa Christian Steve.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha nne.
Naona hapa mnapiga English nini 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 fresh, si ndio? Past tense kwenye civics. Ah, no, kwenye chemistry ni topic ya ngapi?
Amna, kwenye chemistry amna past tense, ni English subject.
Past tense ni nini?
Past tense ni wakati uliopita.
Wanipe sentence moja ya past tense.
He played football.
Hmm? Kwa Kiswahili? Oa, hiyo sentence aloisema huyu jamaa kwa Kiswahili amesemaje?
Alicheza mpira.
Nani sasa?
Anasema hii inamaanisha alicheza na hajamtaja mtu specific.
Au sio?
Ndio.
Aya, nipe tofauti kati ya plural and singular.
Plural maana yake wingi, singular maana yake umoja.
Nipe mfano wa wingi na umoja.
Mfano wa umoja, anacheza mpira. Wingi, wanacheza mpira.
Au sio? Nikitaka kusema John alikuwepo hapa lakini atarudi kesho, kwa Kiingereza nitasemaje? Kwa mambo?
Poa.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
John alikuwepo hapa lakini atarudi kesho. Kwa Kiingereza atasemaje?
John was here but will come tomorrow.
Oh, akatisha au kakwama? Kawakilisha au hajawakilisha? Hii hapa wazee. Tumemaliza. Ehe, utanzu wa mawasiliano ni upi? Si ndio ulikuwa unasoma mwanangu? Kwanza unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Kwa majina naitwa Pregod Msuya na nasoma kidato cha tatu. Naenda kusema utanzu wa mawasiliano. Utanzu wa mawasiliano hapa ni kama lugha inayotumika katika mawasiliano.
Aya, niletee maji hayo afu ya mwage. Kwa Kiingereza tunasemaje? Unaitwa nani? Na kidato cha ngapi?
My name is Salome. I'm in Form 1.
Ehe.
Bring me this water, then you pour them.
We, emrudia tena hawajasikia. Ehe.
Bring me this water, then you pour it.
Asema tisha sana. Mwalimu wenu wa Kiingereza ni nani? Oh, asema tumetisha sana.
Tumetisha sana.
Haina noma, haina noma. Tunamaliza, tunamaliza, tunamaliza. Ehe. Oya. Niaje? Tuko free, tuko vizuri. Mambo yanakwenda? Oa, somo gani hili?
Civics.
Civics. Oh, mnasoma nchi sana. Yaani mnaipenda nchi kinoma noma. Oh, hivi bendera ya Tanzania ina rangi ngapi? Unaitwa nani?
Naitwa Gaudens Pregod Moshi.
Ehe, niambie bendera ya nchi ina rangi ngapi?
Rangi nne.
Nini na nini hiyo?
Rangi nne.
Ehe, twende.
Blue, njano, nyeusi, kijani.
Kijani, au sio? Sasa mimi nataka uniambie njano inasimama kwa ajili gani kwenye ile bendera?
Njano inasimama kama ina represent madini, minerals.
Madini?
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Oya. Hivi baada ya miaka 10 tunatakiwa tuwachague wenye viti wa serikali za mitaa, si ndio?
Ndio.
Baada ya miaka 10.
Ndio.
Ndio tunapata uchaguzi wa wenye viti wa serikali za mitaa, au sio? Akapata mwanangu? Hajapata. Oa, amsaidie mwanetu, ehe.
Unachagua rais baada ya miaka 10, rais.
Baada ya miaka 10.
Mitano, mitano.
I say. Afu wanangu nimewakuta kabisa na kitabu hiki hapa mnapiga civics afu mnashindwa kitu kama hicho.
Baada ya miaka 5.
Oh, baada ya miaka 5 tunamchagua nani na nani?
Rais, madiwani.
Ehe. Hivi mwakani Uchaguzi wa marais na madiwani uko mwezi wa ngapi? Mwakani.
Huko mwaka huu.
Eh?
Huko mwaka huu.
Kweli? Mwakani.
Mwaka huu.
Tumesema baada ya miaka 5, si ndio? Tunachagua diwani, mbunge na rais, si ndio? Aya, mwakani uchaguzi unafanyika mwezi wa ngapi?
Uchaguzi ni mwaka huu.
Mwaka huu.
Baada ya mwaka huu unapiga tena miaka 5 mingine.
Kwa hiyo sio mwakani uchaguzi, ni mwaka huu.
Mwaka huu. Yaani miaka 5 imeshapita.
Ehe.
Ambao ndio umeangukia mwaka huu hapa.
Wanasema mmetisha sana wanangu. Kumbe civics inapanda eh? Inaeleweka? Mmetisha wanangu. Sasa tunamaliza na kundi hili hapa. Hii ni nini? Commerce hiyo, biashara, watu wa uchumi hawa. Sawa. Hii
Geography.
Oh, mnataka niwaulize swali gani? Tuondoke geography. Au sio? Haina noma. Hivi pale Shinyanga, sawa, Shinyanga. TANAPA ni wilaya ya ngapi?
Kwanza nataka nikurekebishe.
Ehe, ndo nataka sasa mimi hayo mambo. Ehe.
TANAPA sio wilaya.
Ndio.
TANAPA ni organization ambayo inahusika na hifadhi za wanyama Tanzania, mfano National Park.
Ndo nini sasa? Oh, nani anyoshe hapo? Nani anyoshe hapo? Njoo unyoshe mzee wangu. Sogea hapo aje anyoshe hapo. Ehe. Oh, yeye jamaa akasema, kwanza unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Jack Messi Mlawi.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Oh, jamaa pale kasema yeye TANAPA sio wilaya. Lakini sasa tukataka atueleze TANAPA ni nini? Kakwama kwama pale njiani nini? Alafu sasa nataka unyooshe.
Kama alivyosema yeye amesema TANAPA ni organization inayotumika kufanya nini? Kutunzia wanyama. Sasa ile pale TANAPA ile ni kirefu chake ambacho kinaeleweka zaidi ni Tanzania National Park.
Au sio? Umetisha kinoma noma. Oa, hifadhi za taifa ziko ngapi? Nipe hii hapa mzee.
Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Tarangire na Ruaha.
Ruaha. Hii hapa mzee. Oa, tofauti ya longitude na latitude ni nini?
Hizi ni imaginary lines that are drawn from the north to south of the earth. While the longitude ya hizi ni imaginary line ambazo zinachorwa kutoka from east to west, from west to east direction.
Au sio?
Yes.
Chukua hii hapa mzee. Sasa mmeniambia geography, tunaishi na geography sana nini? Mimi nataka nimalize na hili swali. Mtu anapokuambia mabadiliko ya tabia ya nchi anamaanisha nini? Njoo mzee wangu hapa. Unaitwa nani na kidato cha ngapi?
Kwa majina naitwa Vieli Mbuya, nipo kidato cha tatu.
Niambie sasa.
Wakisema kuhusu mabadiliko hapa hivi naongelea climatic change.
Ehe, good mzee. Hii hapa, ishi nayo hii hapa. Wana wamekusupport sana. Climate change. Tuambie sasa. Ni nini hiyo mzee? Shuka sasa tumalize.
Climatic change. That those are the weather conditions which it happens in a long, long period of time.
Oh, na anaweza akanyosha hapo kwa Kiswahili.
Hizo ni athari zinazotokana na shughuli za kibinadamu kama ukataji wa miti, viwanda pamoja na nini moshi unaoenda kuharibu ozone ambayo inapelekea kwa Kiingereza tunaita global warming, ambayo ndio hiyo change ya hiyo mabadiliko ya tabia ya nchi.
Au sio?
Ndio.
Hii hapa mzee wangu. Poa, sasa tumemaliza kiivo. Tumetisha kinoma noma. Wazee wangu kutoka wapi? Ende? Tumetisha sana wanangu. Kutoka hapa Sullivan Provost Secondary School, shule ya wavulana na wasichana. Mimi nimemaliza hivi katika kipengele cha Funguka. Tumeona namna ambavyo wanafunzi wa shule hii wana uwezo wa kujibu maswali na namna ambavyo wanaweka sawa. Mimi na marafiki zangu tunamalizana hivi katika kipengele hiki cha Funguka. Tunaenda katika kipengele kingine. I say haina noma sana. Yes, bado tupo katika shule ya sekondari ya Sullivan Provost, tunazungumza na kuendelea kuona mengi ambayo yanafanywa na shule hii ya sekondari. Na hapa niko na marafiki zangu katika benchi la ufundi, tutazungumza mengi, hususan kwa siku ya hii leo tutazungumzia kuhusiana na swala zima la kiongozi bora ni yupi. Marafiki zangu hapa wataniambia wao wanamfahamu vipi kiongozi bora na wana matamanio pia ya kuwa Viongozi bora? Basi tutaenda kuzungumza kwa siku ya hii leo juu ya mada hii ambayo tuko nayo katika benchi la ufundi. Ni wanafunzi pia kutoka hapa Sullivan Provost, shule ya sekondari hii ya wavulana na wasichana. Kwa hiyo tunayo mengi ya kujadiliana katika benchi la ufundi. Jina langu ni Innocent John, niko na marafiki zangu. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh ndio.
Kidato cha ngapi?
Nipo kidato cha tatu.
Unaitwa nani?
Naitwa Bryson Boniface Masi.
Sio sasa tunataka tuzungumze kuhusiana na swala zima la kiongozi bora. Unaposikia kitu kinaitwa kiongozi bora, unafikiri ni nini hicho?
Ndio. Nahisi ni kiongozi bora ni mtu mwenye mamlaka na anasimamia watu katika njia sahihi. Na kiongozi bora anatakiwa kuwa na sifa ya kutokuwa mpenda hela, yani kutokuwa mla rushwa.
Masuala ya rushwa rushwa nini?
Kama hayo ndio.
Okay. Sawa.
Kwa sababu akiwa mpenda rushwa anaweza akawanyima baadhi ya watu haki zao. Kwa mfano judge akiwa kwenye kesi pale, akiwa mpenda rushwa, akila rushwa, mtu mmoja anaenda kukosa haki yake.
Okay.
Yeah.
Kwa kiongozi bora ni yule ambaye masuala ya rushwa yanapita kando.
Kwa majina naitwa Salma Salum. Nasoma kidato cha tatu, Sullivan Provost Secondary School. Kiongozi bora kwa ninavyomfahamu ni mtu ambaye anaongoza watu katika shughuli za kila siku kwa kutumia sheria na taratibu za nchi. Pia kiongozi bora anatakiwa na sifa zifuatavyo. Anabidi awe na uwezo wa kutatua matatizo. Ili uweze kuwa kiongozi bora, lazima uweze kutatua matatizo katika jamii. Kwa sababu unapoweza kuwa na uwezo wa kutatua matatizo, unasaidia jamii kuwa na kuwapa uwezo wa kuleta changamoto zinazowaface katika jamii yao inayozunguka, kwa kuamini kuwa kiongozi wao anaweza akasolve hizo problems. That's why.
Okay. Sawa. Ehe. Mzee wangu hapo niambie, unaitwa nani, kidato cha ngapi na kiongozi bora kwako ni nani? Nataka nisikie kutoka kwako. Nimeona huyu anasema yani masuala ya rushwa yapite kando, lakini kuna sifa zingine zimetajwa. Kwako wewe kiongozi bora ni nani?
Kwangu mimi, kwa majina naitwa Gabriel Silvan Nyamuya, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu, shule ya sekondari Sullivan. Kwangu mimi, kiongozi bora ni mtu ambaye anasimamia na kuelekeza kikundi fulani cha watu katika eneo fulani la kijiografia. Kiongozi bora ana sifa tofauti tofauti, ni nyingi, ikiwemo na wenzangu washataja hapa zingine na zingine tutaendelea kuzitaja. Kwangu mimi, kiongozi bora ni mtu ambaye anatakiwa awe na hekima. Hekima kivipi? Mtu mwenye hekima anatakiwa awe anajua kutofautisha kati ya mema na mabaya. Katika maamuzi yake anatakiwa ajue hili ni wazo baya, hili ni wazo jema. Tunaposema kiongozi anatakiwa ajue hili ni wazo jema, hili ni wazo baya. Kiongozi anatakiwa kufanya maamuzi mbalimbali katika jamii, kikundi au chama ambacho anakisimamia. Kwa hiyo kiongozi usipokuwa na uwezo wa kugundua huu ni uamuzi sahihi, huu sio uamuzi sahihi, utashindwa kuifikisha jamii yako katika matamanio ambayo yanatarajiwa. Lakini pia kiongozi bora anatakiwa na kujiamini, awe anajiamini. Kujiamini ni nini? Ni kujua au kujitambua kwamba uwezo wake ni mkubwa, anaweza kuleta matokeo chanya katika jamii yake. Here we are talking about self confidence.
Okay.
A leader asipokuwa na self confidence atashindwa hata kuaddress kitu kwenda kwa watu wake ambao wanasimamia. A leader anatakiwa confidence kwenye maamuzi anayofanya na kwenye kitu ambacho anaongea kwa watu wake. Asante.
Nashukuru mzee wangu. Ehe, karibu. Wewe tuambie, wenzio tayari washazungumza kuhusiana na swala zima la kiongozi bora wanavyomfahamu. Na mimi nataka nisikie kutoka kwako wewe, uwe tofauti na hawa pengine au sawa na hawa, kiongozi bora kwako ni nani?
Asante kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Eleroy Steven, ni mwanafunzi wa kidato cha nne hapa Sullivan Provost Secondary School. Kwangu mimi kiongozi bora ni yule ambaye amechaguliwa na kikundi fulani ili awaongoze kupitia njia sahihi.
Okay.
Na sifa mojawapo ya kiongozi bora anatakiwa awepo pale ambapo watu wake wanamhitaji, au kwa Kiingereza tunasema he or she must be readily available.
Wanamhitaji.
Hiyo ni kwamba haiwezekani kwamba kiongozi umechaguliwa na kikundi cha watu alafu for the first day baada ya election au tuseme baada ya kuchaguliwa ukaondoka ukasema sasa kwa sababu ushanifanya kuwa kiongozi, ngoja niondoke yani.
Ukaingia mitini.
Watajiongoza wenyewe, nitakuwa nakuja mara moja moja.
Unawachungulia, unaondoka.
Sasa kiongozi bora ni anatakiwa awepo pale ambapo watu wake wanamhitaji. Kwa mfano, yani akiwa na shida anajua kiongozi wangu yupo, naweza nikamfuata, nikamweleza moja mbili tatu akanisaidia. Ama kiongozi wangu leo, tuchukue mfano kama kazini au tuchukue mfano hapa shuleni. Mkuu wetu wa shule haijawahi pita siku Hajaja shuleni. Hii inaonyesha kwamba ni kiongozi bora kwa sababu walimu ambao wapo juu yake, walimu ambao wapo chini yake yeye wanaona kama mkuu anakuja kila siku shuleni, kwa nini sisi na sisi tunafuata nani, tunafuata nyuma? Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mkuu wetu wa shule ni kiongozi bora. Hiyo ni sifa moja hapo. Pia sifa nyingine ya kiongozi bora, kiongozi bora anatakiwa awe anahamasisha au motivation.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaposema kuhamasisha ni kwamba baada ya kuchaguliwa na kikundi maalum au kikundi fulani, tunaona kwamba anasema sasa, kwa sababu mmenichagua mimi ili niwaongoze nyinyi, kuna malengo ambayo tunayaweka. Sasa kupitia hayo malengo au malengo hayawezi tu kutokea yani from nowhere. Kwa hiyo inamaanisha kiongozi huyu anatakiwa afanye motivation ili waone huyu kiongozi ambaye tunaye ni mzuri, kwa sababu anafanya motivation, anatupa motivation ili to achieve our goals. Anaweza nikatolea mfano kuna hiyo point kwamba shuleni, mashuleni labda mwalimu mkuu anaona sasa hapa ngoja nifanye motivation kwa walimu ili waendelee kufundisha vizuri, shule yangu ifaulishe. Anafanya labda kila kwenye graduation ya shule ya mwaka huo anafanya hivi kwamba kwa sababu mwalimu alifaulisha kwenye mitihani ya katikati hapa, kuna kiasi fulani cha pesa ambacho anakipata kupitia ufaulu wake aliofaulisha kwenye mitihani ya katikati. Hapo tunaona kwamba mwalimu anaweza akasema kama mwalimu mwenzangu amepata kiasi hichi cha fedha kwa sababu amefaulisha, hiki kinaweza na mimi nikiamua kuwafundisha vizuri na mimi naweza nikapata kiasi kile kile. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba kiongozi amemotivate yule mwingine ambaye alikuwa anaona bora nifundishe tu liende nipewe mshahara hivyo.
mambo mengine yaendelee.
Asante.
Umetisha sana mzee wangu. Sasa kila baada ya miaka 5 tunachagua viongozi wa serikali kuu, si ndio? Tuna wabunge, madiwani na rais pia kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa maanake tunazungumza kitu kikubwa sana, si ndio? Sasa karibu tuambie sasa kwa upande wako unavyomfahamu kiongozi bora ni yupi na sifa zake.
Kwanza kwa majina naitwa Elizabeth Somakani Karani na niko kidato cha kwanza kwenye shule ya Sullivan. Kwanza kwangu mimi ninavyojua mimi, kiongozi bora ni yule kiongozi aliyochaguliwa na watu au aliyeteuliwa na mtu ili kuongoza kikundi cha watu kwa miongozo iliyo bora. Kwanza huyo kiongozi anatakiwa awe na sifa mojawapo ambao anatakiwa ajue mafanikio, anatakiwa ajue lengo la jamii fulani. Unakuta kwa mfano jamii fulani inataka kujenga hospitali. Hiyo jamii haiwezi kujenga hospitali bila kumjulisha kiongozi wao. Kwa hiyo ndio inamfanya kiongozi anatakiwa ajue malengo ili aweze kuwasaidia na kuwaongoza ili wajenge hospitali hiyo. Na ya pili pia ni kwamba huyo mtu anatakiwa awe na ile anatakiwa awe na ile nini the chance to lead his or her people. Yaani anatakiwa nafasi ya kuongoza watu wake. Kwa hiyo huyo mtu ataweza kuongoza, kama huyo mtu hataweza kuwa na ile tunasema confidence, hataweza kuongoza watu wake. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe na mojawapo ya hizo character zake ambayo ni confidence.
Kujiamini kwingi.
Ili aweze kuwaongoza watu wake kufanya different responsibilities.
Sawa. Kwako wewe kiongozi bora ni yupi na ana nafasi ipi katika jamii?
Cha kwanza naitwa Brilliant Enzo Steven kutoka kidato cha tatu. Kiongozi bora ni yule mtu aliyetolewa na kikundi cha watu ili kuwaongoza katika kutimiza malengo fulani na kuleta maendeleo fulani. Kiongozi alikuwa azingatie sifa mbalimbali ili aweze kuwa kiongozi bora. Cha kwanza, kiongozi alikuwa muwazi. Kiongozi alikuwa aambie hicho kikundi cha watu ambacho wamemchagua. Alikuwa aambie kinachoendelea katika uongozi wake na kinachofanyika ili kuleta maendeleo katika jamii yao. Kiongozi mfano wa eneo fulani la kijiografia akipewa mfano pesa fulani katika ile eneo ku coordinate, huyo kiongozi anatakiwa awaambie wananchi wake, anatakiwa awaambie wananchi wake hizo hela zinaenda kufanya nini katika kuleta maendeleo katika jamii yake. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa muwazi katika maeneo yote yanayomhusu. Pia kiongozi anatakiwa asiingize hisia katika kufanya maamuzi. Ukiwa na hasira au ukiwa na furaha sana, kiongozi anatakiwa asifanye maamuzi, kwa sababu anaweza kuleta maamuzi mabaya na hivyo kuleta maendeleo hasi katika jamii yake.
Nakubali mzee.
Ndio.
Au kwa vizuri sana. Umetisha kinoma noma. Sasa naomba umpasie mzee wangu hapo kwa ufupi sana, kwa ufupi sana mzee Kainda.
Safi sana.
Mimi nachotaka utuambie vijana wako hapa wanakusikiliza, kuna umuhimu gani wa kutengeneza kiongozi bora angali bado mdogo? Anasema samaki mbichi mkunje angali mbichi eh? Yes. Kuna umuhimu gani wa kumtengeneza kiongozi akiwa bado mdogo?
Umuhimu ni mkubwa kwa sababu anapata uzoefu, kwa sababu kila kitu kinaenda na uzoefu.
Na hauwezi kuanza leo huna uzoefu wowote wa kuongoza ukafanya vizuri, itabidi wakati fulani ujifunze. Kwa watoto kama hawa, wanafunzi kama hawa wanapojifunza juu ya uongozi na ndugu mtazamaji anapowasikiliza anavyoongea, nafikiri anajua kabisa kwamba hapa alikuwa na watu wanatengenezeka. Kuna mtu anasema kiongozi simba anaweza kaongoza kondoo wakashinda. Simba anaweza akaongoza kondoo wakashinda, lakini kondoo hawezi kuongoza simba wakashinda. Ndio hiyo sifa ambazo ndugu mtazamaji unasikia wanafunzi wanasema kiongozi ana sifa ya ujasiri. Ana ujasiri, ana maono. Kuna kitu anaitwa ana maono, anasema baada ya miaka fulani kutakuwa hiki. Na hizi viongozi mwenye maono ndio anaweza ka pave the way kufika au katengeneza njia ya kufika mahali kumbali kukubwa zaidi. Kwa hiyo wanafunzi kama hawa wanapozungumza maneno haya, manake wanaonyesha jinsi ambavyo kesho yao itakuwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wazi kwamba kiongozi sio kiongozi wa kuchaguliwa tu, hata kiongozi wa kampuni. Mimi kama hivi Patrice Kainda nikianzisha kampuni ni kiongozi tayari, kwa sababu kuna watu chini. Kwa hiyo sio kuchaguliwa tu, hata unapoongoza watu aina nyingi, unapohudumia watu ni kiongozi. Lakini pointi ya msingi lazima uwaongoze kwa hekima, uwe na maono, uwahudumie vizuri, ujue ni watu na ujue namna saikolojia ya watu. Kama nilivyozungumza kijana hapa anasema ukiongea kwa hasira au kwa furaha sana unaweza ukatoa ahadi ambazo zitekelezeki. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa kuwa namna hiyo.
Tumemaliza hapo. Sasa nataka nimalize na marafiki zangu kwa namna hii hapa. Naamini wewe una mtu ambaye unamtazama kama mfano. Kwako kiongozi bora wa mfano ni nani na kwa nini unamtazama yule kama kiongozi wa mfano? Awe ndani ya nchi ama nje ya nchi?
Mama Samia Suluhu Hassan.
Tuambie kwa nini?
Yule ni kiongozi bora kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan anajali wananchi wake. Hata tukisikia sijui kumetokea vifo vya watu, majengo yameporomoka, Mama Samia lazima atasimama na atatoa pole katika maeneo fulani fulani. Anaonyesha ni kiongozi bora. Pia Mama Samia kwa kumzungumzia anafanya maamuzi sio kwa hasira sana, sio kwa huzuni sana. Hivyo anafanya maamuzi bora na kuendeleza na kufanya maendeleo mbalimbali katika nchi yetu. Tunaweza tukaona kuna maendeleo mbalimbali katika nchi yetu. Kwa mfano, kuna uwanja ambao unajengwa Arusha sasa hivi kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Pia vitu mbalimbali kama hospitali zimejengwa nzuri na teknolojia nyingi zimeingia hapa nchini ambazo hatukuwa nazo kabla uongozi wake.
Kwako wewe Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi bora kwako na umetoa sababu zako, sawa? Karibu hapo madam. Tuambie kiongozi wako bora ambaye unamtazama na kwa nini unamtazama yule kama kiongozi bora kwako?
Kiongozi wangu bora ni Majaliwa Kassim Majaliwa.
Sawa.
Mimi kwangu mimi ni kiongozi bora sababu cha kwanza yeye anajiamini. Majaliwa Kassim Majaliwa katika mfano unakumbuka kwenye kile kipindi ambacho Magufuli alikufa. Yeye ndo aliyesimamia katika msiba wa Magufuli. Kwa hiyo inaonyesha kwamba alijiamini ndio maana akasimamia. Alafu katika hizi mikutano mbalimbali yeye pia huwa anamsaidia Mama Samia, ndio maana nasema kwamba ni kiongozi bora, yeye ni kiongozi mwaminifu katika jamii yetu.
Au sio? Umetisha sana. Kwako wewe mzee wangu, kiongozi bora kwako ni yupi? Awe ndani ya nchi ama nje ya nchi, na kwa nini unamtazama yule kama kiongozi bora kwako?
Kwangu mimi naona, kwangu mimi hapa Ibrahim Traore ndio kiongozi bora kwangu kwa sababu ana ujasiri sana.
Tuangalie kamera kule mzee wangu.
Na pia nakumbuka kwa kuna kipindi kuna vita nchi ya Burkina Faso na Ibrahim Traore akatengua teuli moja tu, kauli moja tu, akasema kwamba hii vita nitaimaliza mimi mwenyewe na kwa ujasiri mkubwa. Ujasiri ule ulipelekea ile vita kwa yani kuisha. Kwa hiyo namtizama kwa sababu yeye ana ujasiri wa kuweza kuitetea nchi yake na pia ana moyo, ana upendo juu ya nchi yake. Ukiachana na hivyo, Burkina Faso tukitazama miaka nyuma ilikuwa tunasema haikuwa nchi yenye maendeleo, lakini baada ya Ibrahim Traore kuingia madarakani tunaona sasa miradi inaanza kuja na tunategemea miaka ijayo Burkina Faso itakuja kuwa miongoni ya nchi kubwa hapa Afrika, sio Afrika tu bali duniani nzima kiujumla.
Au sio?
Ndio.
Haina noma mzee wangu. He, madam pale.
Kwa mtazamo wangu kiongozi bora ni Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu Mama Samia anajiamini. Katika nchi yetu kuna baadhi ya watu wanaamini kuwa wanawake hawezi kuongoza nchi. Kwa hiyo Mama Samia akajitokeza na kutokana kwa kujiamini kwake akaongoza nchi. Hakusikiliza yale yanayoongelewa na watu, yeye akafata malengo yake na kwa kutokana na imani yake kuamini kuwa atafika mbali na kujiamini kwake kumemfanya mpaka leo aweze kuiongoza nchi na kuinua wanawake wengine kuwa wanawake wanaweza.
Hivyo anani-influence hata mimi kuwa naweza nikafika mbali na naweza nikamuongoza mtu yoyote.
Mzee wangu karibu sana, tuambie kwako kiongozi bora ni yupi ambaye unamtazama wewe na kwa nini unamtazama yule kiongozi kwako kama mfano?
Kwangu kiongozi bora ni Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba kama tunavyomjua ni waziri wa fedha ambaye hivi karibuni ameteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mwigulu Nchemba nampenda au anani-influence mimi kwa sababu Mwigulu Nchemba cha kwanza ana confidence, lakini pia Mwigulu Nchemba ana planning skills au vision ability ya kuendeleza mambo katika kitu ambacho anakisimamia. Kivipi? Kwenye mwaka wa fedha, katika ripoti yake ya mwaka wa fedha nchini Tanzania bungeni Dodoma, baada ya kutoa ripoti ya fedha tunazodaiwa, matumizi na mambo mengine kama hayo ya kifedha, alisisitiza na kutoa ushauri kwa serikali juu ya mambo mbalimbali.
Sawa sawa.
Na katika ushauri huo, yani ushauri ambao government kama serikali ikiutilia maanani, Tanzania itakuwa ni nchi moja ambayo ina maendeleo makubwa sana, kwa sababu hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituambia kwamba ili tuwe na maendeleo katika nchi yetu, kipindi hicho ilikuwa inajulikana kama Tanganyika, tunahitaji watu, tunahitaji siasa safi, lakini pia tunahitaji kiongozi bora.
Makubwa sana. Sawa sawa.
Kiongozi bora ni kama Mwigulu Nchemba. Moja ya mbinu ambazo aliwashauri serikali ni sera ya kufufua miradi mbalimbali ambayo serikali ilisimamisha.
Ilikuwa imezuka.
Kuna miradi tofauti tofauti ambayo ilisimama kwa muda mrefu, hivyo haikuleta faida katika serikali. Lakini pia Mwigulu Nchemba alishauri serikali katika mambo ya ku provide capital, kutoa mtaji katika shughuli tofauti tofauti za uchumi. Shughuli za kiuchumi tunaongelea viwanda, kilimo, uvuvi, ufanyabiashara, shughuli mbalimbali. Shughuli kama hizo government, serikali inapata tax kutoka kwenye shughuli kama hizo, inapata foreign exchange na mambo mengine mbalimbali.
Kwangu mimi kiufupi kabisa, japokuwa hayupo, ameshafariki, ila alikuwa ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo sasa hivi naweza kusema ni hayati.
Sawa.
Najifunza kwake kwa sababu aliweza kuinua uchumi wa Tanzania kutoka uchumi wa chini hadi uchumi wa kati. Na pia alikuwa ni kiongozi ambaye ni bora, ni kwangu mimi nilikuwa naona kwamba kiongozi huyu ni bora na kwa sababu ya sifa zake, ambao mojawapo ndio aliweza kuinua uchumi wa Tanzania kutoka uchumi wa chini mpaka uchumi wa kati. Pia ameweza kujenga stendi ya mabasi hapo Mbezi ambayo inasaidia kwenye kusafiri. Kwa hiyo abiria wanapitia stendi ile. Hicho ndio kimenifanya kione kwamba Magufuli alikuwa ni kiongozi bora na najifunza pia kikubwa sana kwake. Asante.
Nashukuru sana. Ase ni marafiki zangu hawa kutoka Sullivan Provost shule ya sekondari ya wavulana na wasichana kutoka hapa Kibaha. Mnasema wapi? Makongeni eh?
Mikongeni.
Mikongeni, yes, Mikongeni hapa. Tumezungumza mengi kuhusiana na swala zima la kiongozi bora ni yupi. Wametaja sifa za kiongozi bora na wametaja pia namna ambavyo wao wanamfahamu kiongozi bora kwao. Sasa ni jukumu lako wewe kujifunza na kumuelewa na kumjua kiongozi bora katika mtaa wako unayemhitaji. Kiongozi bora katika familia anapaswa aweje. Tumezungumza na tumeongea mengi sana. Ukiwa na hasira sana usifanye jambo, na ukiwa na furaha sana usifanye jambo lolote. Na pale wananchi wanapokuhitaji, basi kiongozi bora unahitajika kwenda kuwasikiliza. Ni marafiki zangu hawa, tumezungumza nao mengi sana. Jina langu ni Innocent John. Mr. Kainda pia alikuwepo hapa naye ametueleza faida za kuwa mtengeneza kiongozi akiwa ngali bado mdogo sana. Mimi na timu ya Big School tunamaliza hivi katika benchi la ufundi. Asante sana kwa kutufuatilia, naamini umejifunza mengi kutoka hapa Sullivan Provost shule ya sekondari ya wavulana na wasichana. Bye.